Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa Kasulu mjini na mkoa wa Kigoma kwa ujumla, naomba swali lao namba 81 lijibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Alhaji Masauni, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Daniel Nicodemus Nswanzugwako, mbunge wa Kasulu mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kubadilishana wafungwa baina ya nchi moja na nchi nyingine huongozwa na mkataba wa makubaliano ambao umeingiwa baina ya nchi moja na nchi nyingine. Lengo la mkataba huo ni kumpa fursa mfungwa anayetumikia kifungo chake gerezani kutumikia sehemu ya kifungo hicho kilichobaki katika nchi yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ieleweke kuwa ni utamaduni wa kisheria duniani kwamba mahabusu na mfungwa bila kujali kama ana hadhi ya ukimbizi wanapopokelewa na kuhifadhiwa katika magereza, jukumu la kuwatunza hufanywa na serikali ya nchi husika, na serikali yetu imekuwa ikifanya hivyo kwa kufuata sheria na kanuni za magereza zilizopo ambazo kimsingi zimeipa serikali jukumu hilo. Aidha, ifahamike kuwa kwa mujibu wa sheria na kanuni za magereza hakuna mahabusu au mfungwa mkimbizi, kwani wahalifu wote hupokelewa kwa hati kutoka mahakama zetu si utambulisho wa hadhi ya mahabusu au ama mfungwa tu. Hivyo kwa msingi hiyo, suala la shirika la UNHCR kuchangia gharama za kuwatunza wafungwa na mahabusu wanaodaiwa kuwa ni wakimbizi huwa halipo na halifanyiki, kwa sababu kwa mujibu wa sheria na kanuni za magereza zilizopo hazijaainisha kumtambua mahabusu au mfungwa mkimbizi katika magereza yetu.
Mheshimiwa Nsanzugwako, swali fupi la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na pamoja na maelezo ya Mheshimiwa Waziri na maswali mawili madogo ya nyongeza. Msingi wa swali, msingi wa hoja ni serikali ianze mchakato wa kimkataba wa makubaliano, ndio msingi wa hoja. Sasa swali langu ni kwamba je, kama kubadilishana wafungwa kunaongozwa na mkataba, ni lini serikali yetu inaanza mchakato huo kati ya nchi ya DRC na nchi ya Burundi ambayo ina wafungwa wengi na wafungwa wengi wako Kasulu na Kigoma? Swali la pili, Mheshimiwa Waziri, nataka kuniambia wale wafungwa wa Kongo na Burundi walioko Kigoma, Kibondo, Kasulu na Kigoma wanatoka taifa gani kama si wakimbizi toka nchi hizo ninazosema?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo kwa ufupi sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Daniel Nsanzugwako, mbunge wa Kasulu. Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza ni ushauri ambao tumechukua, lakini la pili ni kweli wale ni wakimbizi, lakini kwa maana ya tafsiri ya kisheria wamefanya makosa, kwa hiyo wamekuwa ni wafungwa. Kwa hiyo kimsingi kwa tafsiri ya kisheria wale ni wafungwa.
Mheshimiwa Mafuta na Mheshimiwa Zitto, maswali mafupi sana ya nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuuliza swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa kumekuwa na operesheni ambayo inafanywa na jeshi la polisi, operesheni ya kusaka watu ambao wanasema hawana kazi mtaani. Lakini cha ajabu Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watu wanakutwa kipindi kile cha jioni tayari wamesharudi makazini, wanakamatwa wakiwa wamepumzika mabarazani Dar es Salaam na maeneo mengine ya Tanzania, hali ambayo inapelekea kujaza mahabusu zetu maeneo mengi ya nchi hii. Serikali inatoa tamko gani juu ya operation hii inayofanywa na jeshi la polisi ambayo inapelekea kujaza mahabusu bila sababu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo fupi la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mafuta, mbunge wa Mtwara Vijijini. Sahihi. Kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sina taarifa hii ya maelezo ambayo amezungumza Mheshimiwa mbunge kwamba labda polisi wanachukua mtu yote. Ninachojua ni kwamba katika utaratibu wa kawaida wa jeshi la polisi kufanya doria, na pale ambapo inaona watu ambao wanajihusisha na uhalifu ama wana viashiria vya uhalifu kuwachukua na kuweza kufanya uchunguzi wao ili hatua zaidi zichukuliwe. Lakini taarifa za ziada kwamba kuna watu ambao anadhani yeye si hakupaswa kuchukuliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya shughuli hiyo, hizo labda Angetupatia kwa taarifa mahsusi tuweze kufanya kazi.
Mheshimiwa Zitto, swali fupi la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda Segerea leo utakuta idadi ya mahabusu ni wengi zaidi kuliko watu ambao wameshahukumiwa ni wafungwa. Na hii inatokana na sheria kandamizi ambazo zinanyima watu dhamana kama ambavyo ilivyonyima dhamana wabunge wetu wawili, Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Matiko, na sheria ya anti-money laundering ambayo makosa yanawekwa tu ili watu kuweza kuwekwa ndani. Serikali haioni kwamba imefikia wakati kwa watu ambao umri wao ni kuanzia miaka 75 na kuendelea, kama ilivyokuwa kwa Mheshimiwa William Shelukindo ambaye aliwekwa kwenye gereza la Maweni kwa kukosa dhamana tu. Haioni kwamba tuweke utaratibu kwamba watu hawa wawe wanafungwa kifungo cha nyumbani kwao badala ya kuwajaza magerezani bila sababu kutokana na umri wao kama ambavyo nchi zingine wanafanya?
Asante sana Mheshimiwa Zitto. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo fupi la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zitto Kabwe, mbunge wa Kigoma Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Zitto amezungumza vitu viwili kwa pamoja, swala la mahabusu na wafungwa. Swala la wafungwa nimekuwa tukieleza hapa siku zote mikakati ya serikali ya jinsi ya kupunguza msongamano kwenye magereza kupitia njia mbalimbali. Tumeona Mheshimiwa Rais akitoa msamaha kwa wafungwa, tuna sheria za parole, sheria za huduma za jamii na nyinginezo. Lakini pia tunafanya jitihada ya kuweza kujenga magereza mabweni ili kupunguza ule msongamano. Kwa hiyo kimsingi eneo la mahabusu, huo ndio mkakati wetu kwenye eneo la wafungwa. Kwenye eneo la mahabusu ni swala la kisheria zaidi. Kwa hiyo kumchukua mahabusu na kumpa kifungo cha nje inakuwa hajahukumiwa bado. Kwa hiyo ni msingi tu wa kufuata sheria za dhamana ili aweze kupata dhamana. Wakati huo huo sisi tukifanya jitihada za kuboresha mahabusu zetu ili kuepusha ule msongamano na madhara ambayo yanaweza kujitokeza.
Tunamalizia na Mheshimiwa Lucy Simon Magereli kwenye mbunge wa viti maalum kwenye wizara hiyo. Mheshimiwa Lucy Simon Magereli.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Watanzania na watumia barabara wote, naomba swali lao namba 82 lipewe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Lucy Simon Magereli, mbunge wa viti maalum lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumfahamisha Mheshimiwa mbunge kwamba kifungu cha 6 cha tangazo la serikali namba 257 alichokinukuu kilishafanyiwa marejeo mwaka 2015 na kutangazwa katika gazeti la serikali mnamo tarehe 30 mwezi wa kwanza 2015 na kuwa kanuni namba 30/2015 ya sheria ya usalama barabarani ambayo imelenga kutengeneza mfumo wa ulipaji wa tozo za papo kwa papo kwa njia ya kielektroniki. Kanuni hii pia inasomwa pamoja na sheria ya usalama barabarani sura ya 168 iliyorejewa mwaka 2002 kifungu cha 95. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukamataji wa magari na kisha kuyashikilia upo kisheria kwa kifungu cha 87 kifungu kidogo cha A, B, C na D cha sheria ya usalama barabarani sura 168 iliyorejewa mwaka 2002. Magari haya hushikiliwa kulingana na uzito wa kosa alilofanya dereva, mfano makosa hatarishi kama vile ubovu wa gari ambapo gari linatakiwa lifanyiwe ukaguzi na mkaguzi wa magari, makosa ambayo madereva au mmiliki anatakiwa apelekwe mahakamani na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo wa ulipaji tozo wa papo kwa papo kwa njia ya mtandao ulianza kutekelezwa kwa majaribio katika mikoa mitatu ya kipolisi ya Ilala, Kinondoni na Temeke, ambapo jumla ya mashine za kielektroniki 360 na kamera za kufuatilia magari ambayo yanadaiwa faini matatu zilitumika na kuonyesha ufanisi na mafanikio makubwa. Kuanzia mwezi Aprili 2018, mfumo huu ulianza kutumika nchini kote, ambapo mashine hizi za kielektroniki zipatazo 3000 zilipelekwa mikoa yote nchini na mashine za ufuatiliaji wa magari zipatazo 400 zinatarajia kusambazwa mikoa yote nchini kuondoa usumbufu usio lazima.
Mheshimiwa Lucy Magereli, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kunipa fursa ya kuuliza swali la nyongeza na nieleze masikitiko yangu kwamba swali hili nilileta mwaka 2016 lakini kwa bahati mbaya limekuja 2019, na nishukuru kwa maendeleo ambayo yamefanywa ya kusambaza hizo mashine za kielektroniki nchi nzima. Lakini pamoja na kusambazwa kwa mashine hizo, kwa sasa hivi jeshi la polisi limekuwa sehemu ya chanzo kikuu cha mapato ya serikali na wanapangiwa viwango vya fedha za kukusanya, na kwa hiyo uwepo wa mashine hizi, pamoja na kwamba tulidhani kwamba ingekuwa suluhisho, lakini limekuwa chanzo cha kuwabambika makosa watumia barabara ili kuzalisha mapato. Je, serikali ina mpango gani ya kuwanusuru watumia barabara kwa makosa haya ya kubambikizwa na kulazimishwa kulipa faini ili tu kufikia viwango vya fedha walizokubaliana yanayofanywa na askari wa usalama barabarani? Swali la pili, hivi karibuni Mheshimiwa Kangi Lugola, waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani, alitoa maelekezo ya kwamba gari linapokamatwa hata kama litakuwa na makosa zaidi ya moja basi liandikiwe kosa moja, lakini hadi tunavyozungumza magari mengi yanaandikiwa faini ya makosa zaidi ya moja na kutozwa faini na penalties kinyume na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri. Je, serikali inaweza kurejea tena agizo lake kupitia bunge letu tukufu ili liwe maelekezo rasmi ya serikali kwa watekeleza sheria? Asante.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi ya maswali hayo mawili ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Lucy Magereli, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo, kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na hoja ya kubambikia kesi ambayo ametuhumu askari wa usalama barabarani, nikiri tu kumwambia kwamba yanapotokea matukio kama hayo ya baadhi ya askari wetu tumekuwa tukichukua hatua, na hata hili agizo la Mheshimiwa Waziri lilikuwa linalenga kuziba mianya hiyo ya aina kama hiyo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ndiyo mwenye dhamana ya mwisho ya wizara hii na maagizo yake ni lazima yatekelezwe, na maagizo haya yanatekelezwa. Ikiwa kuna mapungufu ya utekelezaji wake, kama labda kuna watu ambao hawatekelezi, nadhani hiyo taarifa sisi hatujaipata rasmi, lakini kimsingi tumetoa hizo, Mheshimiwa Waziri ametoa agizo na linapaswa kutekelezwa kwa maslahi ya wananchi wa nchi yetu hii ambao wanatumia barabara.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani.